Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya michezo na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambayo tayari imeweza kupigwa katika viwanja mbalimbali barani Afrika, ambapo timu zote zimeweza kucheza home and away, na tayari CAF imeweza kukaa chini na kuandaa kikosi cha wiki ambacho kimeweza kuunganisha wachezaji kutoka timu zote ambao wameweza kufanya vizuri kwenye michuano hii au kwenye michezo hii ambayo tayari imesha kupigwa na kuweza kupata kikosi cha wachezaji 11 ambao wamekuwa the best, na tayari Yanga wamepata nafasi ya kuongeza wachezaji wanne kwenye kikosi hichi cha klabu bingwa kwenye kikosi hichi cha kombe la shirikisho ambalo wameweza kutoa katika wiki hii, ambapo Yanga tayari ameweza kucheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza aliweza kukubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa US Monastir nchini Tunisia, huku mchezo wake wa pili ukiwa ni nyumbani dimba la Benjamin Mkapa, na tayari alionyesha ukubwa wake kwa kumchakaza TP Mazembe goli 3-1, na msimamo wa kundi hili ukawa tofauti kama ulivyokuwa mwanzo, ambapo tayari Yanga atakuwa akishikilia nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na US Monastir akiwa na pointi 4, huku Yanga akishikilia nafasi ya pili akiwa na pointi 3 na magoli 3, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe, huku nafasi ya nne ikiwa inashikiliwa na Bamako ambaye anakuwa na pointi 1. Mchezo wa Vipers dhidi ya Bamako waliweza kugawana pointi 1-1. Tayari CAF wameweka wazi ni namna gani kikosi kimeweza kutolewa kwa kuangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kuweza kuweka fixture ya timu ya group stage, ambapo tayari wameweza kuandaa kikosi chao ambacho wanaamini kimefanya vema kwenye michuano hii, na Yanga wamepata nafasi ya kutoa wachezaji wanne kwenye kikosi cha CAF, ambapo mchezaji wa kwanza aliweza kujiunga katika kikosi hichi ni goalkeeper Djigui Diarra ambaye ameonyesha ubora na umaridadi mkubwa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kwa michezo miwili ambayo tayari wameshacheza klabu ya Yanga. Licha ya kuwa mchezo wa kwanza walipoteza kwa goli 2, lakini bado alionyesha ukubwa wake na kutoa saving nyingi kuelekea mchezo wa pili, ambapo tayari mchezo wa pili nao umetamatika na Yanga kuonesha namna gani goalkeeper alikuwa akifanya vyema vizuri na kupata pointi nyingi katika michuano hii. Tayari amehusishwa kwenye kikosi hichi cha wachezaji 11 wa kikosi cha CAF kwa kombe la shirikisho, ambapo tayari kimeweza kuweka list. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda, mshambuliaji kutoka klabu ya Yanga ambaye alionyesha ubora wake zaidi kwenye mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe, kwa maana mchezo wa kwanza US Monastir alitokea sabu, lakini mchezo wa pili aliweza kuanza na kumaliza dakika zote 90. Tayari alionyesha ubora, kitu ambacho kimewafanya CAF waone ukubwa na credit za mchezaji huyu, namna gani alikuwa akiweza kupokea mipira, lakini pia kama forward namna gani alikuwa akicheza vizuri katika uwanja na nafasi yake na kuweza kupata nafasi ya kuwa katika kikosi hichi cha CAF cha wiki ambacho tayari kimeweza kutolewa. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye ni mchezaji ambaye amehusishwa katika kikosi hichi cha wachezaji 11 wa CAF katika upande wa kombe la shirikisho ambao wamefanya vizuri kwenye mechi mbili ambazo zimechezwa home and away, kwa maana Fiston Kalala Mayele mechi ya kwanza dhidi ya US Monastir, licha ya kuwa waliweza kufungwa, lakini alionyesha ukubwa wake katika mchezo huo, kwa maana alicreate nafasi nyingi, lakini pia alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anasaidia timu ikikuwa ina kupandisha mashambulizi, lakini pia kwa kupoza mashambulizi walipokuwa hawana mpira. Hivyo alikuwa ni forward ambaye alikuwa anacheza nafasi nyingi na aliweza kucheza kwa ubora mkubwa, kitu ambacho kiliwafanya waone kwamba ana uwezo wa kufanya makubwa kwenye michuano hii na tayari kumweka katika listi ya wachezaji ambao wamefanya vyema kabisa kwenye upande wa kombe la shirikisho katika mechi mbili ambazo tayari zimeweza kupigwa. Na mchezaji wa mwisho ambaye ameingia katika kikundi hiki ni beki hapa nikiwa namzungumzia Yannick Bangala ambaye ameonyesha umaridadi na ukubwa katika michuano hii tayari, kwa maana ukiangalia kikosi ki level ya uchezaji wake ambao alionyesha kwenye mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe uliwafanya mpaka TP Mazembe waweze kujiuliza ni namna gani ya uchezaji ambao ameuonyesha kwenye mchezo huu na namna gani ameweza kuonyesha ubora katika michezo hii baada ya mchezo wa kwanza kuweza kupoteza, lakini licha ya kupoteza aliendelea kuonyesha ubora wake kama mchezaji. Lakini pia mchezo wa pili Ameweza kuonyesha ubora pia vile vile, kitu ambacho kimewafanya CAF waweze kumhusisha katika kikosi hichi cha wiki ambacho kimeweza kukumbaini wachezaji 11 kutokea vilabu vyote ambavyo vinashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 22 kuelekea 23. Yanga wameendelea kufanya vyema kabisa, kwa maana kupata nafasi ya kutoa wachezaji wanne kwenye kikosi kimoja cha CAF ni namna gani kikosi kimekuwa kwenye nafasi kubwa, lakini pia ubora wa kikosi kuelekea michuano hii umeendelea kuwa mkubwa. Tunampongeza sana Profesa Nasreddine Nabi kwa kuendelea kuonesha ufundi na umaridadi na ustadi mkubwa kwenye michuano hii, kwa maana alikuwa akisema na kuuliza kwamba walikuwa wanasema ni kocha ambaye anafuzu michezo ya ndani, ila tayari ameonyesha ubora wake kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambayo ni michuano ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno hilo, lakini pia turn on alama notification kusudi uweze kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Mpaka muda mwingine tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye.